Tunaotumika vibaya ni wasii, ni wasii, na narudia, na wasii, tuacheni kutumika vibaya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tumepewa dhamana sisi wachache katika wengi tulioacha nje, na sio kwamba sisi ni bora kuliko wale tulioacha nje. Kumbe sasa tuna wajibu wa kuwatumikia wana CCM na Watanzania kwa ujumla, hususan Musoma mjini. Lakini nataka nikuambieni, wale tuliowapa dhamana, sisi wana CCM tuna wajibu wa kutimiza kila mmoja wajibu wake. Kile tulichokiahidi kwa wananchi, kwa wana CCM, twende tukatimize hicho. Pale Mshikamano tumeahidi mambo mengi sana, lakini mpaka leo hatujatekeleza. Pengine inaweza kuwa ni kikwazo cha upatikanaji wa kura za kutosha kwenye eneo hilo. Nikuombeni sana, hasa wenzangu madiwani, mstahiki meya na timu yako, ongozeni jahazi ya kumaliza migogoro iliyoko ndani ya kata ya Mshikamano. Lakini baada ya kuyasema haya, nikushukuru sana Mheshimiwa Agnes Mbunge. Nikushukuru sana, wewe ni mkaaji wa mji wa Musoma, lakini pia kwa nafasi yako ya ubunge wewe ni mjumbe halali wa halmashauri kuu hii. Lakini kipekee nikushukuru kwa namna unavyojitoa maeneo mbalimbali kukusaidia chama na misaada unayotoa fedha zako kwa ajili ya kusaidia chama hiki. Leo umekuja kutusaidia baadhi ya vitendea kazi kwa makatibu wetu, lakini katibu anakuwa kikwazo, kitu ambacho hakiwezekani. Tunahitaji utusaidie vitu. Ni kuombe, mimi ndiye mwenyekiti, huyu ni mtendaji, mimi ndiye mwenye jimbo hili, ni kuombe uwakabidhi vitendea kazi waende wakavitumikie. Makundi ya Musoma yamefika mpaka watendaji, yamekithiri, yanakwenda kutuangusha, yanakwenda kutugawa. Na kwenye hili nasema hapana. Ninyi mnajua hata leo watu wangapi mmefanyiwa nini, najua kikao cha jana, najua kimefanyika nini juu ya mkutano huu, najua. Kwa nini tusiwaambie? Vifedha vidogo vidogo hivi vitakuja kutuumiza ndani ya chama hiki. Vifedha vidogo vidogo vitakuja kutuumiza ndani ya chama hiki.
Gore Miraji Kigera ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa kutokea mkoa wa Mara, na mimi natokea hapa Musoma mjini. Mimi ni mjumbe wa halali wa Halmashauri Kuu ya Wilaya ya Musoma mjini kwa sababu natokea hapa Musoma mjini. Kauli ya mwenyekiti ya kusema kwamba Musoma mjini chama kina changamoto kutokana na makundi ni kweli kabisa, kwa sababu tulitokea na chaguzi, imetokea chaguzi 2022, bado kuna watu walishinda, wengine walishindwa, lakini ni kama vile walioshindwa bado hawaamini kama Magiri Benedict Maregesi ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Musoma mjini. Chama chetu kina taratibu zake. Majina watu wanajitokeza kugombea, yanarudi majina matatu. Katika majina matatu zinapigwa kura, anatokea mshindi mmoja, na huyu anayeshinda iwe ndo ndani ya chama ndo atakuwa kiongozi wetu, awe ni mwenezi, awe ni mwenyekiti au awe ni mjumbe. Na katika nafasi za serikali akitokea mmoja anaenda kutuwakilisha kama kukiwakilisha chama kama mbunge, ndio huyo atakayempambania, kama ni diwani ndio atakayempambania. Sasa kuna vitu ambavyo mimi kama mzazi na wazazi tunadili na elimu, malezi na mazingira. Ningependa tuzingatie sana kwenye elimu ya siasa, pia tuzingatie kwenye malezi, kwa sababu inaonekana kama sisi viongozi wengine tunakuwa hatuna malezi bora na maadili ya uongozi. Ndio maana unakuta mtu anafanya vitu unajiuliza, huyu kweli ni kiongozi ambaye anawakilisha wananchi au anakiwakilisha chama? Kwa hiyo wito wangu kwa wanamusoma, wito wangu kwa wana CCM, tupendane, tushikamane. Tuna kazi kubwa sana iko mbele yetu hapo mwezi wa 10 ya serikali za mtaa. Tusipokuwa wamoja, tukashikamana, tukaanza kutafutana mbaya nani mbaya nani, tukaendelea na yale makundi yetu kwamba mimi niligombea 2022 nafasi ndani ya chama sikushinda, au nilikuwa nina mtu wangu ninayemtegemea atakuja awe kwenye nafasi fulani hajashinda, bado naweka hiyo chuki. Hicho kitu kitatutesa sana kwenye chaguzi zetu za serikali za mtaa, wakati tunatakiwa tumshangaze Mama Samia. Sisi Musoma mjini mitaa yote 73 Wenye viti watoke Chama cha Mapinduzi kama ilivyo sasa. Na pia tunategemea 2025 madiwani wetu wote wa kata 16 watokane na Chama cha Mapinduzi, mbunge atakayegombea atokane na Chama cha Mapinduzi, na kura za Rais Samia Suluhu Hassan tunawapiga kura 164,000. Tunategemea kura 164,000 zote ziwe kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo niko chini ya miguu yenu wana Musoma, wana CCM mwenzangu, tuungane, tushikamane, tupendane, tuondoe vinyongo, tuondoe chuki, tuondoe mtu kusema kwamba mimi ni wa fulani au mtu aseme kwamba fulani ndio zaidi ya fulani. Hapana, kila mtu ni bora na kila mtu ni muhimu kwa wakati wake na kwa nafasi alionayo.
Niliahidi, nimekuja kwa ajili ya kuwakabidhi umoja wa makatibu, umoja wao wa kata zote 16. Nimewakabidhi spika na maiki zake mbili, lakini umoja wa wenye viti pia nimewakabidhi spika pamoja na maiki zake mbili, lakini pia nimewakabidhi katika kata zote 16, kila kata ari moja. Na hii ilikuwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimewaletea kwa ajili ya vitendea kazi ambavyo kama mnavyojua sasa hivi tunaelekea kwenye chaguzi ya serikali za mitaa. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo vitawasaidia. Mara nyingine huwa wanakuwa wana upungufu, labda wanafanya mikutano mitatu minne mitano inashindikana kufanywa kwa sababu wanakuwa hawana spika na maiki za kutosha. Kwa hiyo inalazimika kufanya tu mkutano mmoja au mikutano mingine inafanyika katika viwango vya chini. Kwa hiyo nikaona ni vizuri mimi kama mbunge wao nije niwawezeshe kwa ajili ya kufanya vizuri sasa katika chaguzi hizo za serikali za mitaa. Kwa hali niliyoiona baada ya kufika kwenye kikao cha halmashauri kuu, kwanza halmashauri kuu imeonyesha picha halisia ya makundi makubwa na mabaya na yaliyofikia katika hali mbaya sana katika wilaya ya Musoma mjini, yani jimbo la Musoma mjini, kuto kuheshimiana wao kwa wao, lakini pia kutokukubaliana kwamba aliyeshinda kashinda. Kama ni kiongozi kashinda, mimi naamini kabisa kwamba huwa wanamaliza makundi, lakini kitu nilichokiona ni kwamba bado wanawekeana vinyongo, wameshindwa kumaliza makundi. Lakini kikubwa ni kwamba naona kutokuheshimiana baina ya mwenyekiti na katibu ambako kuko wazi, ambako kunapelekeana kurushiana maneno ya wazi, kunapelekea kuweka makundi makundi makubwa na magumu ndani ya chama katika jimbo la Musoma mjini, jambo ambalo sio zuri kabisa na sio afya kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu mama na baba mnapokuwa ndani ya nyumba, ndani ya familia, mnaonyesha matendo yenu machafu au matendo yenu mabaya kwa uwazi, ni jambo ambalo linakuwa sio zuri na ni jambo ambalo pia linaitenga familia na kuweka matabaka kwamba sasa sisi huku chini watajifunza nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho ushauri wangu mimi kwa Chama cha Mapinduzi na haswa na washauri au na washauri viongozi wa ngazi ya juu zaidi, na sio tu sasa kwa ilipofikia, mimi naona sio kwa ngazi ya mkoa kwamba hili jambo linaweza kutatulika. Hapana, naomba kwa viongozi wa taifa washuke sasa huku chini kwa ajili ya kuja kushughulikia ili swala, kwa sababu usipoziba ufa utajenga ukuta. Hali niliyoiona mimi binafsi kwa kweli sikupendezwa nayo, na mpaka machozi yamenitoka mimi kama mbunge. Ijapokuwa ni vitu ambavyo tunadhani kama ni vya kawaida, lakini ukawaida wake naona sasa vimevuka mipaka, ni hali ambayo haifahamiki kwa kweli. Ili jimbo sasa la Musoma mjini liko kwenye sintofahamu, na tusilibeze wala lisionwe la kawaida. Sio jambo la kawaida, ni jambo la kushughulikia.
Katibu wa Iringo wa chama. Kiukweli makundi yanaenda kutuvuruga.
Yaani makundi aina zote mbili yanatakiwa makundi yavunjwe ili chama kiwe salama, na bila makundi kuvunjika chama hakitakuwa salama Musoma mjini, tutakuja kupoteza. Cha msingi ni viongozi wawe imara na wanachama pia wawe imara katika kuendesha gurudumu la Chama cha Mapinduzi.
Kundi atatuathiri kwa kiasi kikubwa Musoma manispaa Musoma mjini kulingana na changamoto ya viongozi waliopo. Na ndio maana mwenyekiti akaona kwamba kulingana na hilo ni bora tuliangalie sana kwa upana na kwa urefu zaidi kwamba haya makundi ni shida na yanatuletea changamoto sana. Ni kwa nini watu tusisimame tusiangalie chama kinahitaji nini na chama kinafuata nini? Hebu wanapokuja kiongozi na maana anakuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wanatakiwa tuangalie, tushikamane na viongozi wetu, tuwe kitu kimoja.